Nchi nzima hivi sasa, Liwale na Chingwea mwaka jana mwaka juzi wametiwa njaa na tembo, na kuna sheria ya wanyamapori ambayo inawapa jukumu mamlaka ya wanyamapori kushughulika na wanyama waharibifu kama hawa, lakini hakuna linalofanyika. Sheria ya wanyamapori inataka watu walipwe fidia wakiharibiwa mazao yao. Watu wanalipwa fidia? Mnalipwa fidia? Mzee ambao ekari 12 za mpunga zimeharibiwa amelipwa fidia? Nchi nzima hali ni hiyo. Watu wa Tunduru mwaka 1961 wakati tunapata uhuru nchi hii, eneo la hifadhi, yani eneo ambalo limetunzwa kama hifadhi Tanzania nzima lilikuwa ni 12% tu ya nchi yetu. Asilimia ngapi? 12. Wakati huo tulikuwa watu milioni 9. Mwaka 1961 tulikuwa watu milioni 9. Eneo la hifadhi ya wanyama lilikuwa 12% tu. Leo hii mnajua eneo la hifadhi ni asilimia ngapi? Mnajua? Mnajua sasa hivi Watanzania tuko wangapi? Wa sasa hivi Watanzania tuko milioni 70. Kutoka milioni 9 wakati wa uhuru. Tuko milioni ngapi? Wakati wa uhuru tukiwa milioni 9, 12% ya eneo lote la Tanzania lilikuwa hifadhi. Leo tuko milioni 70, 50% ya nchi yetu ni hifadhi. CCM wameona wanyamapori wana maana zaidi kuliko nyinyi raia. Hivi sasa ukiwapanga raia wa nchi hii kwa madaraja, nyinyi watu wa Tunduru ni raia daraja la 4. Daraja la kwanza ni wawekezaji wa nje. Daraja la pili wawekezaji wa ndani. Daraja la tatu tembo. Daraja la 4 ndio nyinyi. Chama cha Mapinduzi kinathamini tembo zaidi kuliko raia. Sasa waacheni CCM wapigiwe kura na tembo. Kama wao wanathamini tembo, wapigiwe kura na tembo. Hakuna mtu anayekataa uhifadhi. Sisi wote ni waumini wa uhifadhi. Lakini jamani, ndio mkiwa milioni 9, 12% hifadhi. Ardhi ni ile ile, eneo la nchi haliongezeki. Mmefika milioni 70, 50% hifadhi. Tembo wataacha kuingia kwenye manyumba yenu? Tembo wataacha kuharibu mashamba yenu? Wataacha kula mazao yenu? Kwa hiyo tembo wanapokuja kuharibu mazao yenu wametumwa na CCM, kwa sababu CCM imewathamini kuliko inavyowathamini nyinyi.